Ukiangalia mwenendo wa bei hizi duniani, Tanzania iko vizuri kuliko nchi nyingi, sio East Africa tu, kwa Afrika nzima na hata kwa dunia. Kwa hiyo mimi niwapongeze katika hilo, na vile vile nithibitishe baadhi ya initiatives ambazo amezionyesha ambazo wizara yake inafanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama wa mafuta kwa maana ya fuel hizo, pamoja na kuwa na bei ambazo zinahimilika, ikiwemo mikataba ambayo walisaini kule Dubai. Tuna uhakika huu ndio mwelekeo, ndio itatoa jibu la kudumu. Nitazungumzia mafuta ya kula, lakini mafuta ya kula yana uhusiano vile vile na kile alichokimalizia Mheshimiwa Januari. Ukiangalia wenzetu, amezungumzia vizuri geopolitics. Economic instruments siku hizi ndio weapons kwenye vita. Inapotokea mgogoro tu kama masuala ya bei hasa za nishati tegemea, hasa katika nchi ambazo zinajihusisha au zipo katika biashara za mafuta. Kwa hiyo kwa wenzetu wataalamu wa diplomasia wanajua hizo nchi ni sensitive, handle with care. Inapotokea mtikisiko katika nchi yoyote inayozalisha mafuta, dunia nzima huwa inatikisika. Ukiangalia mtikisiko ulianza miaka 73, ile vita ya Syria, Misri na Israel ndio ilileta shoku ya kutisha ya kwanza katika uchumi wa dunia. Ikaja hiyo migogoro ya mwaka 79, naangalia hata wakati wa kusambaratika, lakini ile Cold War kwa kiwango kikubwa bei ya mafuta ilihusika, lakini pale it was the opposite, kwamba bei ilishuka sana kiasi kwamba taifa lilikuwa linategemea mafuta ikajikuta lina hali ngumu ya kujiendesha na tuseme kusambaratika kweli kulitokea. Sasa hivi imekuja tofauti. Tumeona Urusi, Ukraine, hawa wana share kubwa katika uchumi wa dunia katika maeneo mengi, ikiwemo mafuta ya kula ya cooking oil, lakini vile vile gesi na mafuta ambayo Mheshimiwa Nape ameyazungumzia. Kwa haya yote yametoa athari ambazo mwangwi wake umekuja mpaka katika bei nyingi, ikiwemo bei ya mafuta ya kula. Tanzania tuko salama kidogo, sio sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia crude oil, sisi wakati ule tuligundua kwamba ilikuwa inakuja kama crude oil, lakini almost ni kama ni final, ipo katika final stage. Kwa hiyo ile tofauti ya ushuru kidogo unafanya makali hatuyaoni. Lakini nchi ambazo bado hazijachukua hizo hatua immediate zimejikuta zina hit kwenye very high price ya cooking oil. Sasa ukiangalia contribution ya wenzetu wa Urusi na Ukraine kwenye sunflower duniani ni kubwa, contribution yao kwenye palm oil ni kubwa. Vita ya Ukraine na Urusi imesababisha ongezeko kubwa la hayo mafuta katika soko la dunia, hasa kwa wale ambao walikuwa wanatoa kule. Na India ni mtumiaji mkubwa wa mafuta yanayotoka huko, lakini yale mafuta anayatumia kama malighafi kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo nchi ambazo zina import sana vile vile zinajikuta zinapata effect katika tunasema ni second round katika uchumi, kwamba aliyeathirika ni yule anayetumia raw material, lakini wewe utaathirika kwa sababu utatumia bidhaa yako. Kwa hiyo hiyo tunaanza kuiona importation nyingi sasa hivi utakuta bei zinaanza kupanda, ni kwa sababu hiyo. Sasa sisi tukoje? Ukiangalia na sisi bado hatujajitosheleza kwa mafuta ya kula. Zaidi ya nusu ya mafuta tunaagiza kutoka nje na yamepanda kwa kiwango cha kutisha. Ukichukua zile double refined kwa mfano, sasa hivi natafuta shilingi 10,000 kwa lita, na inabadilika badilika kila baada ya muda fulani. Lakini vile vile kuna mafuta mengine ambayo yanazalishwa ndani. Sasa yale yanapanda kwa kufuata mafuta ya nje. Kwa hiyo huko ndio tunakurupushana nao, kwa sababu sheria sisi tunazo, sheria za kulinda soko, na tumewatahadharisha wahusika wote ambao wanahusika na kusimamia soko kufanya kazi yao. Bahati nzuri wanaifanya, sheria zipo. Kuna wenzetu wa FCC ambao wanasimamia ushindani katika soko. Sheria inawaruhusu, hatua watazichukua kwa sababu tayari wameshafanya tathmini, wameshagundua baadhi ya maeneo ambayo kweli bei zimekuwa zikichezewa. Kuchezea bei kwa sheria ya Tanzania ni kosa ambalo kwa mujibu wa sheria lina adhabu zake. Hilo tumwambia waanze kuchukua hatua haraka sana katika maeneo kama haya. Yale maeneo ambayo yanaeleweka sawa, kama Mheshimiwa Nape amezungumza vizuri sana.
Tunajua hizi ni forces za dunia, lakini vile vile masoko yamesimamiwa. Kwa bahati nzuri wenzetu wana EWURA. EWURA inatoa bei elekezi, kwa hiyo zile bei elekezi ziheshimiwe. Na hata bei zinapobadilika kwa mujibu wa sheria kuna taratibu zake. Sio mwekezaji mmoja au mfanyabiashara mmoja anaweza akaseti bei. Lazima wadau wahusishwe, ikiwemo serikali, ikiwemo taasisi zinazosimamia hayo mafuta. Kwa hiyo swali la msingi umeuliza hali ikoje kwenye mafuta ya kula, na kwenyewe changamoto tunaiona, changamoto ya kupanda bei na kwa kasi katika kipindi cha muda mfupi, ingawa ni mwangu unatoka kule kule katika soko la dunia. Tumefuatilia katika soko la dunia nako bei inapanda kwa spidi kubwa, na contribution ya wenzetu Warusi kama nilivyosema ni kubwa, hasa kwa bidhaa ambazo zinaenda kutengeneza bidhaa nyingine kama raw material. Lakini swali la msingi utauliza tunafanyaje, tumejipangaje? Ni kama kwenye mafuta ambayo Mheshimiwa Januari ameyazungumza. Kwanza kuna mipango ya muda mfupi. Mipango ya muda mfupi ni kuhakikisha watu wanafuata sheria. Mtu ambaye hana sababu ya kupandisha bei asipandishe bei na hatapandisha. Hatapandisha kwa sababu wahusika wote tumeshawa alert, wachukue hatua pale ambapo tunaona kabisa kwamba hakuwa na sababu ya msingi ya kupandisha bei, taratibu hazikufuatwa, hakuna sababu ya msingi kama nilivyosema. Sasa katika hilo tunakwenda mbali zaidi. Tunaangalia kwa mfano bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini hazina sababu ya kupanda bei, na kama ipo ile sababu inafahamika kwa wadau, ndio wanatuambia kabisa kwamba hapa bei hizi zimepanda kwa sababu kama ni transportation cost wana calculate wote, na kama hakuna sababu tutasema hakuna sababu na haitapanda. Kwa hiyo atakayepandisha atakuwa amevunja sheria na kwa mujibu wa sheria atachukuliwa hatua. Kwa hiyo ni eneo tumeangalia, lakini vile vile tunavutia sana uwekezaji na tunahamasisha uwekezaji katika mafuta ya kula, na kwa bahati nzuri tumekwisha wapata. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha hawa tunaongeza kasi, waanze uzalishaji. Unaweza kuchukua miezi miwili mitatu mpaka sita, lakini angalau tusichukue ni kama zimamoto, tuwe ni kitu cha kudumu. Na vile vile tuna bahati kwamba mafuta ya kula yanaweza kutusaidia hata katika kudhibiti mafuta haya ya kuendeshea magari, kwa sababu kwanza tuna uwezo mkubwa wa kuyazalisha na yote yana tabia ya kufuatana kwamba huku ikipanda na huku inapanda, ikishuka na huku inashuka. Kwa hiyo tunachosema katika eneo hili kuna wawekezaji ambao tayari walikuwa karibu wanaanza, tunataka tuwasukume kweli waanze uzalishaji. Hiyo itakuwa ni hatua moja kubwa. Lakini kitu kingine katika kuvutia uwekezaji tunaangalia hata katika mafuta ambayo yapo kwenye docket ya Mheshimiwa Januari, na tumependa. Kwa mfano ukiangalia katika gesi hivi sasa tuna uwezo wa kubeba mafuta kwa gesi, yaani gesi kwa kutumia meli, na kuna mwekezaji wa hii Taifa Gesi, ni mwekezaji mzalendo. Tumeangalia anaagiza tani karibu 29 27 za gesi ambazo zinasaidia katika kusupply katika soko la ndani. Kwa hiyo uwekezaji wa namna hiyo tuna encourage na kuangalia zaidi zile wanasema method zote ambazo zitawezesha rasilimali nyingine mbadala tulizonazo zinaweza kutumika badala ya mafuta. Tanzania tuna gesi. Gesi inatumika vile vile kuendesha magari. Kuna wawekezaji ambao tayari wameshajitokeza. Hata pale Dubai tuliona kuna mtu alitokeza kwamba anataka kuwekeza katika gesi Dar es Salaam. Ameshafikia hatua za juu, basi ni katika kumsukuma ahakikishe basi afike katika level ya uzalishaji. Itasaidia kupunguza utegemezi sana wa nishati ambayo tumeona inayumba sana kutokana na masuala ya kidunia. Lakini tuna swala la bei elekezi ambalo nimelizungumza kidogo. Eneo hili tumelitilia mkazo mkubwa. Masoko mengi nchini yana baadhi ya taasisi ambazo zinasimamia mienendo yake. Sukari tuna bodi ya sukari, kwenye mafuta tuna EWURA na hata masoko mengine mengine haya. Kwa hiyo sisi tumeshaanza vikao na hawa wadau kwamba at least kila soko kuwe na bei elekezi. Bei elekezi itasaidia hata wale watendaji kujua kwamba huyu mtu anafuata bei au anakiuka bei, kwa sababu kama bei zimekaa mtu ana loophole, inakuwa ni vigumu kuzisimamia. Lakini tuna uhakika kwamba kwa mtindo tunaokwenda nao sasa, basi kila soko tutakuwa na clues. Kwa mfano wenzetu EWURA wameshatoa bei elekezi, kwa hiyo tutegemei mtu auze zaidi ya zile bei zilizotolewa na EWURA.
Hiyo ni kazi ya wenzetu wa FCC, immediately wanafuatilia wakiwa na jedwali la bei na kuhakikisha hakuna mtu anauza bei zaidi ya pale. Ikitokea ni ukiukwaji wa sheria, basi sheria zichukuliwe. Lakini la mwisho vile vile ni vizuri kuizungumza, tumeangalia kwenye masuala ya nishati mbadala. Tunasema kwamba tuendelee kuvutia uwekezaji, lakini vile vile tuwe karibu na wawekezaji. Msingi ulikuwa unauliza kwamba tumejiandaaje, lakini vile vile tukoje ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika Mashariki. Kama nilivyotangulia kusema, tuna bahati kubwa sana. Ukiangalia katika kila kipimo sisi tuko tuna unafuu karibu katika bei zote. Kwanza nchi zote zinasafa. Mheshimiwa Januari amezungumza vizuri kwamba ni swala la dunia. Lakini ukiangalia katika nchi zinazotuzunguka sisi tuko vizuri katika kila bidhaa. Kwanza tuna bandari, hiyo ni advantage, lakini kuna vitu tunavizalisha humu ndani. Wenzetu vitu vingi wana import au wanafanya exportation katika nchi zingine. Kwa hiyo hao ndio wameathirika zaidi. Lakini sisi kwa Afrika Mashariki ukija kwenye cooking oil tuko chini ya average ya ile East Africa, lakini iko juu. Zote zimepanda, lakini sisi tuko chini kidogo ya ile average. Hatukuwa naangalia hata kwenye bei za mafuta zinapanda maeneo yote, lakini sisi angalau tuna nafuu. Kwa hiyo kwa kifupi nitaka ni washukuru katika hilo na niseme kabisa kwamba ni kweli kupanda kwa bei ya mafuta kuna athari kubwa katika uchumi wa nchi. Tunahitaji kujipanga, tunahitaji kuelewa sababu. Hakuna haja ya kulaumiana, hakuna mwenye solution. Hii ni a global problem ambayo inahitaji global efforts ya kuliondoa. Lakini hata hivyo tushukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwamba mikakati mingi walioiweka inatusaidia kupambana na hali iliyopo hivi sasa, wakati tukisikilizia hizo solution nyingine hasa kutoka katika level ya kimataifa, kwa sababu hata wenzetu Ulaya tumeona wameshikamana, wameshasema kabisa tunajua tutasafa, na kweli wanasafa, kwa sababu Mrusi ana supply karibu 40% ya gesi yote ambayo tunaiona kule kwao, lakini vile vile ana hisa kubwa katika supply ya mafuta ya dunia na vile vile upande wa Ulaya. Kwa hiyo haya yote ni vitu ambavyo lazima kujiandaa navyo, lazima kuvielewa, havina majibu ya haraka haraka. Wengine wanasema tufute kodi. Ukifuta kodi sawa, lakini unahitaji kodi kwa vitu vingine. Unasema labda ufute kodi alafu ukope, sawa, lakini unatengeneza mashimo mengine katika uchumi. Kwa hiyo ni swala ambalo inahitaji kuweka vichwa chini, kuwa na busara na kulifuatilia kwa umakini, lakini kuhakikisha kwamba watu wengine wasitumie huo mwanya kupandisha bei ambapo hakuna sababu ya msingi. Hilo niliseme kabisa kwa wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara, ina mkakati wa kuhakikisha hilo linalifuatilia kwa kina na sheria zilizopo zitumike kudhibiti hilo. Kwa mimi kwa kuanzia ningependa niishie hapa, niwasikilize na wengine lakini na imani maswali uliyouliza ya msingi nimeyajibu kwamba tukoje East Africa. Nasema tuko vizuri kuliko nchi nyingi za East Africa. Nini kimesababisha? Imeshazungumzwa vizuri na Mheshimiwa Nape, na hata katika masoko mengine tunalitegemea, kuna lessons. Tuendelee kujitegemea zaidi kuliko kutegemea imported products, kwamba hii ni kitu imetokea, ibidi tufunze kuondoa utegemezi. Hatakubali bei zipandishwe bila kuwa na sababu ya msingi au bila kufuata taratibu. Sheria zipo, zitatumika, lakini pale kwenye sababu basi tuseme na taratibu za kupandisha bei zipo, zifuatwe, wadau wahusishwe na wananchi wafahamu. Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo tu, otherwise nawashukuru na tumefurahi kuwa sehemu ya majadiliano haya. Asante sana.